Bila samahani dadangu.
Samahani dadangu.
Bila samahani dadangu.
Habari ya sasa hivi?
Salama.
Dada, unaweza ukawa mwenyeji wa haya maeneo?
Mimi sio mwenyeji wa maeneo haya. Kwani ulikuwa na shida gani dadangu?
Nina shida moja dada yangu, unaweza ukanisaidia? Nilikuwa nahitaji mafundi mtaa huu. Nilikuwa na kiwanja changu huko, nilikuwa nahitaji mafundi wa kunifyekea na kunipondea mawe.
Oh, na wajenzi? Kuna fundi mmoja namjua hapo upande wa juu ambaye anashughulika na viwanja, nyumba, pia na ujenzi pia.
Sawa.
Ehe.
Sasa kuna kijana nimpatia kazi huko huko ya kunifyekea eneo langu na kunipondea mawe. Nahisi atakuwa amemaliza. Ngoja niende nimuone.
Sawa, na mimi dada, kuna naenda hapo upande wa chini. Kuna kijana mmoja nimemkabidhi kinyumba changu hapo. Ndio naenda hapo nikamwambia atoke ili aanze ujenzi. Ndio dada yangu.
Basi sawa dadangu, asante.
Sawa dada yangu. Haya.
Haya, bye.
Haya.
Mpenzi wangu, asija kukudanganya mtu hapa sio kwangu. Hizi nyumba hizi nataka nizipige plasta, nizipake na rangi, pata pendeza.
Hebu usitaki kunichekesha wewe Lami. Upige lipu upake rangi. Kwa pesa yetu ulionayo?
Ya kuokota makopo.
Haya, naisubiria hiyo siku yenyewe.
Ehe, nawaona.
Dada karibu.
Nkaribie wapi? Hivi Lameki nimekwambiaje kuhusu kuondoka hapa? Eh? Hivi mbona fadhiliki wewe? Mwanaume wewe.
Dada taratibu na wewe maneno yako.
Nikubebe vipi? Sogea na wewe mbwa wewe.
Kuongea na bwana wangu maneno yao.
Angalia huyu mbwa wako huyu.
Yaani, hey, naomba ukae kwa kituo
Dada.
Sogea na huyu.
baba.
Nimekustiri lakini ustiriki wewe. Nyumba ya kule juu nimechukua. Uliziki. Nimekusema usirike mtaani.
Dada samahani.
Kuhifadhi lakini mpaka leo uko hapa hapa wewe.
Njoo basi huku tuongee dadangu.
Niongee wapi?
We dada, samahani.
Naomba muondoke.
Kumfokea fokea bwana wangu mbele yangu. Koma.
Nataka nipate unidhulumu na hapa tena. Eti mimi sidhulumiki. Sawa? Mimi ni mjanja wa mjini mama, mimi nimekamilika. Naomba uondoke hapa, sawa?
Toa maneno yako hapo, toa maneno yako hapa.
Lame kutana vibaya.
Naomba uongee vizuri na mpenzi wangu. Sio unaanza kumfokea fokea mbele yangu. Wewe dada vipi umetumwa?
Ongea na huyo mbwa wako huyu.
Hey, tena ukome.
Sawa?
Hey.
Songei naye, naongea na wewe. Mwanaume wewe.
Kidole na macho na mpenzi wangu.
Usijishughulisha hata sehemu fulani. Umekaa tu, unaona nyumba za bure hizi eti.
Nini?
Nakwambia hivi, uondoke hapa, sikuhitaji.
Bwana nenda, nenda.
Naona umekuwa kitapeli sasa. Sasa unataka mtapeli tapeli.
Toka bwana. Lione.
Uniwezi nakwambia wewe. Ajinga wakubwa nyinyi.
Mnenda bwana.
Hamna.
Wakitoka wenye nyumba na wewe utatoka.
Hebu nenda huko na mdomo wako kama kenge.
Toka bwana, nenda zako huko lione.
Kenge wa blue wewe.
No, eti nina nyumba. Una nyumba wewe, hizi nazo ni nyumba. No. Wakitoka wenye nyumba na wewe utatoka.
Hebu nenda naye tuza domo lako.
Lione. Hata ujielewi kwanza mwanamke wewe. No. Hey. Wewe unajikausha nini? Eh? Si umetoka kuniambia sasa hivi eti sijui hizi nyumba nitazipiga lipu nipake rangi. Kumbe nyumba zenyewe sio zako. Mwanaume muongo wewe. He, shida tabia.
Mpenzi wangu, umeamini kabisa maneno ya huyu dada?
Kwa hiyo chizi kuja hapa kuongea maneno.
Huyu dada mimi ananipenda.
He?
Ndio maana akaja kuongea yote haya. Tena kero tu.
Kwa hiyo dada anakutaka.
Tena kipindi tu alipojua kuwa mimi nimeshapata mtu.
Wewe si usema ni bosi wako, anakutaka vipi sasa?
Kwani bosi kitu gani? Tena
Sasa nimeshaanza kukupata. Kwa alikuja hapa kutuvurugia mapenzi yetu.
na leo angenikuta na mwanamke mbaya, angenichamba.
Sasa Lami nakutuma.
Alafu
Sasa mwambie hivi. Ukimkuta sijui huko mnapokutaniaga, kaambie mimi na wewe hatuachani. Leo kesho.
na bahati nzuri amenikuta na mwanamke mzuri. Ungekuwa mbaya angenichamba.
Yaani hapa yenyewe nilikuwa na vibe, nilikuwa nataka nimtandike makofi. Sema na wewe unitetei. Mwanaume unapoa poa hivyo.
Si ungempiga hata kofi?
Mwenyewe hapa nilikuwa naongea tu lakini naogopa.
Eti ananiambia
Yaani nilikuwa na vibe, wewe mwenyewe hata umtetei. Yaani ningemcharaza huyu. Hey, anijui.
achana naye yule sasa. Mimi ngoja nifuate pesa. Najua nifika kule nikaacha mzigo, anayepima makopo hakuwepo. Sawa?
Kondo ukirudi leo tunakula.
Sichelewi.
Haya basi chapu. Haya. Bye.
Haya.
Kwa binti, nani alikwambia kutoa vyombo hivi nje?
Mama, nimeona tu nikusaidie.
Umeona kazi zangu siziwezi mimi, yes, si ndio?
Hapana.
Umekuja kunisaidia kazi hapa. Wewe si ulisema una safari ya mbali kabisa.
Ndio.
Aya, naomba uchukue vitu vyako uondoke.
Mama.
Fanya haraka.
Mama, naomba tukae tuzungumze.
Tuzungumze nini? Kama ni masuala ya kukaa hapa kwangu sitaki. Sihitaji kuishi na mtu hapa kwangu, sawa? Kuna kipindi hivyo hivyo alikuja kijana mmoja anaitwa Jagwa. Akaja kuomba hivyo hivyo. Eti mama nisaidie, oh yamefika wapi? Kanitoroka. Sasa hivi sijui hata alipo. Sitaki, siwezi. Unasikia? Siwezi kabisa. Mbona unaniangalia?
Mama, naomba tukae tuzungumze.
Tunachokizungumza ni kipi? Haya, njoo basi. Fanya haraka. Na kazi zangu unanichelewesha. Nafikiri nilikwambia nisaidie. Pumbavu ni.
Samahani kakaangu.
Bila samani.
Ah, habari yako?
Safi. Kwema za huko utokako.
Kaka samahani.
Bila samani.
Sio ni mwenyeji wa maeneo.
Mimi maeneo ni mwenyeji.
Mwenyeji? Nilikuwa namuulizia kaka mmoja anaitwa Rami.
Yule Lameki ambaye unamuulizia wewe, mtaa unafahamu wapo hao? Wawili. Kuna mmoja yuko pale mbele pale, mwembamba, mrefu, mweupe. Na mmoja hapo yuko pale maji ya kunde, mfupi mfupi, mnene,
Huyo huyo.
Mnene mnene vi mfupi.
Maji ya kunde.
Ndio.
Ndio ninayemtafuta mimi.
Ndio ninayemtafuta wewe.
Maana yake kuna kazi nilimpa hajaifanya.
Basi sawa. Nenda na hii njia. Utaenda pale mbele pale. Utakutana na kioo. Hapo hapo utakuta na makopo yapo nje.
Sasa kaka, asante kwa kunielekeza. Ngoja niende.
Sawa.
Hapa nilikuwa nimeolewa. Ile jana ndo nilimtoroka mume wangu.
Ulimtoroka mume wako?
Ndio.
Kisa?
Kutokana na maisha anayoishi sasa hivi.
Ana maisha gani?
Yaani sasa hivi mume wangu ana maisha mabaya sana. Sasa hivi anaokota makopo.
Zamani alikuwa na kazi gani?
Alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni.
Ikaweje?
Hapo nyuma tulikuwa na maisha mazuri sana. Nikaa namuomba mume wangu anifungulie kibanda ila akawa hataki. Kuna kipindi kilifika alishikana urafiki na watu wanaotumia vilevi. Hivyo ikapelekea hela alizokuwa akipata anaenda huko klabu na marafiki zake anawanunulia pombe, anarudi nyumbani muda umeenda. Nikimwambia kuhusu kutunza akiba akawa hata hajali. Kuna muda ulifika mume wangu akawa ametuambia kuwa ile nyumba inataka kufanyiwa ukarabati, maana ni nyumba ya kampuni. Tukawa tumeondoka.
Mlikuwa mmejenga au mlikuwa mmepanga?
Tulikuwa tumejenga.
Mlikuwa mmejenga?
Ndio.
Afadhali. Mume wako huyo alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Lameck.
Lameck. Ha! Mtoto wa shushua shushua. Ndio alikuwa mme.
Ndio.
Nimechoka. Lameck. Lameck amekuja huku siku moja kachakaa kachakaa. Yaani sio Lameck yule niliyekuwa namfahamu mimi. Ndio alikuwa mume wako?
Ndio.
Da. Hey. Sasa hivi kama muokota makopo. Sasa mngeshirikiana kuokota makopo. Ina maana mwenzio kaishiwa wewe umeamua kumkimbia. Hivyo una akili kweli? Una akili hata kidogo, mpumbavu wewe. Hata kama unanieleza, huoni hata aibu?